Karibu tena moja kwa moja, hebu tujibu hili swali la Judy kutoka Mombasa ambaye aliuliza mtoto wake wa miaka 8, mtoto wa kike, alimuuliza rape ni nini, ataanzaje?
Kwanza jaribu kujua hili neno alitoa wapi kwanza. Ndio kama ni kamusi ya Kiingereza itali sasa kulingana na ile jibu, kama ni kamusi utajua jinsi ambavyo utamwambia, kama ni mtandaoni utamuuliza alivyojua nini, alijua bla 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 kuendelea. Sasa jua kwanza mahali alitoa hili jina, alafu kutoka hapo sasa ndio kuna vile ambavyo utamuelekeza, na kumbuka miaka yake na kile ambacho anasoma shuleni, kwa sababu pia shuleni kuna vile ambavyo masomo yamegawanywa. So jibu swali kwa utaratibu, lakini kwanza pata habari yote alivyopata na yale ambayo yote anajua kuhusu hilo jina, alafu you can advise accordingly.
Na katika hilo swala la umri, kuna wengi huwa wanachanganyikiwa ni mambo gani wanapaswa kumwambia mtoto wakati gani. Irene anasema alianza hedhi mapema akiwa na miaka 11, ambapo wengi walikuwa wanatarajia labda kwa sababu watoto wengi wanaanza miaka 13 kuendelea, basi wanapata matatizo ya kuwaeleza. Ni mambo gani ambayo yanapaswa kuelezwa katika umri gani? Angela?
Ningewashauri wazazi venye tu Lee amesema, kulingana na swali ambayo mtoto wako ya kuuliza nyumbani, kwa sababu unapata mimi niko darasa la 5 na najua kitu yenye mtoto wa darasa la 8 anafaa ajue, kwa sababu shuleni tunashirikiana. Unapata huyu mtoto wa darasa la 8 ni rafiki yangu, alisikia hii na hii, na bahati mbaya ile nimepata wakizungumza na marafiki zake nikasikia. So I think tunafai tuwajuze hao watoto wetu hizi vitu zote kulingana na yale maswali yao wenyewe wanatuletea, kwa sababu unapata huyu unamwambia hii, venye nilikuwa tunasema hii yote ni lambalolo generation. Unamwambia huyu mtoto hii information, yeye alishajua kitambo, yashanga unamwambia nini? So basically we just tell them on the questions that they address to us as parents. Yeah.
Kuna mwingine hapa nadhani ni mhudumu wa afya, anasema hakuna mhudumu wa afya asiyekuwa na habari ya kisasa kuhusu afya. Kila wiki unaweza kwenda katika kituo cha afya, manake education is dynamic, na kuchukuliwa bwana au bibi kwa kina cha kujikimu ndio shida kubwa. Haya, kuna mwingine hapa anasema wazazi wamelegea sana kuwafunza watoto wao. Social media pia imechangia sana ongezeko la mapenzi kwa vijana. Vijana hawaogopi ukimwi siku hizi. Anasema I think dunia inaisha.
Mimba.
Abstinence is past tense to most youth. Na hili jambo ambalo limetajwa sana hapa kuwa vijana wanataka sana kufundishwa kuhusiana na dawa za kupanga uzazi, jinsi ya kujikinga na magonjwa ya zinaa, lakini hawataki huo mdahalo uingie katika hili swala la abstinence. Kuwajikinge kabisa, usifanye mambo hayo kabla hujaingia kwenye ndoa na mambo kama haya. Emmanuel.
Yeah, unajua pia tusisahau sasa ni wakati mgani. Wakati huu ambapo tupo sasa ni wakati pale ambapo kama ni msichana kama ni mvulana anaamini yeye ana haki ya kujiamulia. Kwa hivyo ukiendelea kumsukumia abstinence, kuna maadili ambayo yeye amechukua kulingana na kivyake. So mimi kile ambacho nitawahimiza tu zaidi, wapatieni information and appropriate and factual information pale ambapo just in case yeye atataka kama ni kuchukua abstinence, well and good, kwa sababu kulingana na ile habari ulimpa aliona abstinence ndio the best way mimi naweza chukua.
Ndio vyema.
And pia msisahau ile uamuzi ambaye mtu kibinafsi amejichukulia ama ameamua ni ndio the best way because ameichukua na ame own. So chances are yeye kuifuatilia mpaka mwisho ni high. So mpe hiyo information, wache yeye mwenyewe ajiamulie.
Irene na Angela, ni vigumu sana kukosa kushiriki ngono ukiwa katika umri fulani. Maana vile Emmanuel anaeleza ni kama kizazi cha sasa ni vigumu sana. Lakini nadhani kuna wale ambao wanaweza.
Wapo
Kuna wale ambao wanaweza, lakini unajua pia tunaangalia ni mambo gani ambayo huyu kijana anapitia na ni nini kimemzingira.
tena wengi.
Kwa sababu kama ni yule ambaye ana TV, ana tablet, ana YouTube, alafu ambayo hiyo internet ambayo inatumia labda haiko censored.
Marafiki.
Sasa unajua anaona kila kitu. Na kile ambacho mtu anaona kila saa kuna vile ina influence fulani. Sasa ataenda kufanya hivyo, lakini hatusemi kuwa watu wasi abstain.
Hilo ndio linapaswa kuwa jambo la kwanza.
Mpe hiyo taarifa. Unajua kwa nini mara nyingi vijana hawataki kufanya hivyo? Kwa sababu tunawapa vitisho. Hatufai kuwatishia. Unampa habari alafu yeye
Atajiamulia.
atajiamulia anataka kutumia njia gani.
Alafu wasije wakakosea. Hapa si ati tunasema ama tuna support jinsi fulani. Hapana, ni vile ambavyo watu wamezoea kugeneralize information. Hatusije tukakosea hapo, because the minute tunafanya hivyo tumeharibu kila kitu. Environments ni different. Counties pia ni different, wako na resources different. Pia it trickles down sasa mpaka kwa wanafunzi na pia youths ambao wako kwa hizo counties. There is a certain way that they've been exposed. So tukija tuka generalize sasa tunasema tunawaambia, hapana, hatuwaambii wote. Ni ile information ambayo tunapatiana hapa ni kulingana sasa na youths, vijana wote ambao wako nchini Kenya, because tunaangalia wale ambao wako na maadili fulani na wale ambao wamechukua maadili fulani. So wote tukija tuweke pamoja itakuwa makosa. So kila mtu kama ni habari anapewa kulingana jinsi ambavyo yeye amelewa.
Tuko katika hatua za kumalizia malizia tu, labda kauli zenu za mwisho, nikianza na Angela hapo. Sasa mtawasaidia vijana vipi katika kutoa elimu ama hamasisho kuhusiana na masuala haya kutoka hapa sasa?
Kwanza sikujibu ile swali ya kwanza, ningetaka tu kujibu kwa briefly yani. Kwanza mimi naona inategemea na principles za mtu mwenyewe. Wewe kama mtu, principles zako ziko wapi, na pia environment yachangia. Unapata mtu kama mimi ni Sunday niko kanisani na yale pia najaza nayo masikio yangu. So unapata mimi nimelelewa kwa hiyo mazingira, the religious background. So unapata kuna mambo mengine kujihusisha nayo ni ngumu kwa sababu all the time I'm with friends we wa kanisani, ama nikiwa niko free niko kanisani na practice praise and worship. Pia marafiki wanachangia sana. Usikae na marafiki tu kila saa mwazungumza nini, kila saa mwakaa mnazungumza mambo ya ngono, kila saa mnakaa mwazungumza mambo mpya kulingana tu na hiyo sekta ya ngono. Haitakusaidia wewe, utakuwa unafikiria kila wakati kwa kufanya hayo maneno, utashindwa kujirestrict, kuabstain kila wakati.
Naam, Irene, kauli yako ya mwisho.
Tuwape watoto taarifa na taarifa yenyewe iwe na pande zote mbili.
Mbaya.
Isikuwe taarifa inayoegemea upande mmoja alafu watu waambii upande huu uko namna gani.
Naam, Emmanuel.
Naam.
Kwanza nitaanza na niseme sisi kama watoto, kama vijana ni wa jamii. Jamii sasa imekuwa kubwa. Ndio maana sasa mnaona kama ni wazazi wengine wanaekelea mitandao. So kama ni jamii inamaanisha wahubiri, wazazi na yule ambaye ako karibu na ni mtu mzima. So na pia kwenye Facebook we have live video chats ambapo tunaongelea haya mambo. So pia at Afya Youth Connect, so wanaweza pia kuja.
Naam, asante sana Emmanuel. Ni kauli yake ya mwisho kuhusiana na mdahalo wetu wa hii leo. Na baadhi ya jumbe ambazo ningependa kumalizia nayo ni Daktari Njenga anasema amefurahia sana mdahalo wetu wa leo. Ni jukumu letu kila mtu kuwapa vijana maelezo tangu wakiwa wachanga. Mimi mwenyewe nilijitwika hilo jukumu kuwaelimisha vijana shuleni za msingi na nimeona manufaa. Judy anasema asante sana kwa hilo jibu ambalo amepewa kuhusiana na lile swali ambalo mtoto wake wa miaka 8 alikuwa ameuliza. Anasema yeye anapata taarifa kutoka kwa runinga ambapo anaona taarifa ambazo zinasema kuwa kuna mtu fulani ambaye amepitia kitu fulani na ameweza kujua jinsi ya kumweleza mtoto wake. Kuna Winnie kutoka Eldoret anasema yeye kama future parent Ni umri upi unafaa kuanza kuongelesha mtoto wako kuhusu mapenzi, haswa mambo ya ngono, na utamueleza kivipi? Nadhani Winnie kutoka Eldoret itabidi uende ukaangalie kipindi hiki katika mtandao wa YouTube ambapo utapata maelezo kamili ambayo vijana hao waliweza kutaja. Kwa kifupi tu walisema kuwa ni wewe mwenyewe kwanza ukae chini na mtoto wako uweze kumsikiza, uweze kupima, ujue ni mambo gani anayoyajua, ni mambo gani hayajui, na pia utaweza tu kujua kivipi ambavyo unaweza kumwambia kwa tafsida, ili usiseme mambo mengine ambayo yatamshangaza pia huyo mtoto.